Bila shaka Gloria Milimo ameuliza maswali mazito kwenye taarifa hiyo, na sasa tuingie kwenye shoka la KTN. Kuna simulizi imejengwa kwamba maendeleo hupatikana tu kwa kuwa karibu na mamlaka, yaani kuwa ndani ya serikali, kauli inayotumika zaidi wakati wa siasa kuwatisha wananchi. Kweli ni kwamba rasilimali za umma zinatokana na kodi za walipa ushuru na mgao wake umewekwa wazi kikatiba, si kwa misingi ya utiifu wa kisiasa, kuwanyima wananchi huduma kwa sababu ya misimamo yao na kinyume cha wajibu wa uongozi, na ni njia ya kuficha ukosefu wa uwajibikaji. Haman Kamariki anaangazia hayo katika makala ya wiki hii ya Shoka la KTN.
Karibu katika Shoka la KTN. Kuna kauli imekuwa ikizungushwa nchini hii kama sarafu ya kampeni tu kwamba lazima tukue serikalini ndio tupate maendeleo.
Serikali ya Kenya ni ya Wakenya wote. Mimi ni rais ya wale walinipigia kura na wale hawakunipigia kura.
Kauli hii imejengwa kwa hofu, imekuzwa kwa propaganda na imepambwa kama hekima ya kisiasa. Magharibi mko wapi? Kule Vihiga, Trans Nzoia, Busia, Kakamega na Bungoma. Naambiwa nyinyi bana mko serikalini, mko na namba 3 na namba 2, sijui ni 2 au 3. Huko kwenu nasikia kwa sababu mko serikalini kila mtoto anasoma tena bila kulipa karo, au karo ni kidogo sana. Chakula kipo tena, usalama upo kabisa magharibi kwa sababu mko ndani ya serikali. Hata mnatumia milioni 5 bwana magharibi kwa sherehe za kuingiza nyumba ya spika kwa sababu mna pesa bwana.
The money that was given was for the official opening of the Speaker's house.
Aha, huko Garissa pia, kabla ni wasahau Garissa, Isiolo, Turkana, Elgeyo Marakwet, si nyinyi pia nasikia mko ndani ya serikali bwana.
Watoto wanasomea chini ya miti. Ukiona wanyama wanapita, wako na interest ya kuangalia wanyama. Wale wanaona wanyama ni wa kwao, wale wanaona ni wa jirani. Darasa wakati mwalimu anafunza, upepo inaangusha blackboard.
Using the multi-grade method of teaching as well as the multi-shift method of teaching. We combined the candidate class, class 8 and 7, also 5 and 6.
Maendeleo si peremende bana ya kugawiwa watu wanaotii au wale wanaoimba zile sarakasi. Huko Sugoi karibu ni wasahau bana, Nandi, Kericho. Unajua nyinyi ndio nambari 1. Napenda sana kwa sababu mko serikalini, mna barabara za kutosha. Nyinyi mko serikalini kabisa na kila mwanafunzi huko kwenu anasoma bila karo. Bila shaka huko serikalini ni kuzuri, mna raha kweli kweli, biashara imenawiri huko. Ukweli ni kwamba viongozi wanaopewa mamlaka tayari wanakuwa ndani ya mfumo wa serikali. Watu wangu wa Mlima Kenya, nyinyi sasa nasikia ndo nambari 2 katika serikali hii kwa sababu mko ndani ndani kabisa.
Kama hii barabara ingekuwa ya lami ingekuwa mzuri. Shida ingine ni spring, inakata springs. Ukikuja tu round one lazima uende garage.
Huko kwenu Mlima Kenya hakuna mauaji bana. Hospitali nasikia zimejaa dawa, mnatibiwa kweli kweli.
Kwa sababu without doctors hatuwezi enda mahali. Serikali inafanya makosa kwa sababu wewe wenyewe wanakula, lakini madaktari wanalala njaa.
Unajua namba 2 serikalini si mchezo bwana. Naambiwa hadi hakuna yeyote anayelala njaa huko Mount Kenya. Huko barabara ziko safi tena nywee, hakuna vumbi hata.
Ndio tunaona tumechanganyikiwa sana. Tuko na area MP hatujali.
Hii mzigo wangu naipeleka Ruiru, na sasa unaona hata barabara nikapata imeharibika kutoka Mshege, na hii ndio shortcut.
Kuwa serikalini ni tamu ajabu. Badala ya kujibu maswali, baadhi yao hujificha nyuma ya pazia la tukue ndani ya serikali. Mpaka viongozi wanasema lazima tuwe ndani ya serikali ijayo ili tuweze kupata maendeleo. Wananchi wakiuliza shule zimejengwa ngapi, wanaambiwa siasa zimezidi. Wakiuliza hospitali zina dawa je, wanaambiwa wavumilie hadi waingie ndani ya serikali. Ni mikakati ya kuhamisha lawama kutoka utendaji kwenda siasa. Hata Nairobi naona mko serikalini, nisisahau mji mkuu bwana. Unajua Nairobi mko serikalini kwa sababu hata gavana wenu si yuko serikalini. Hakuna takataka mjini bwana, miji ni safi kweli, na kwamba Nairobi inawaka. Maji yako kila mahali, tena kwa bei nafuu. Kila mtu ako kazi. Si mimi huona hata nyinyi huwa mmetulia pale Jakaranda mkinywa madafu na ujipawa, sababu nyote na nyota yenu ya biashara imeng'aa kwa sababu mko ndani ya serikali. Kukua serikalini tamu ajabu.
They are facing a lot of challenges.
Up and down, searching for employment.
Serikali hii si chama, serikali ni taasisi. Rasilimali si zawadi ya wanasiasa, ni jasho la wale ambao wanalipa kodi. Huwezi kukusanya kodi kutoka kwa wote alafu ugawie huduma kwa wachache. Taifa haliendeshi kwa nyimbo za kusifu, bali kwa sera na utekelezaji. Hebu kabla nimalize, watu wangu wa Ukambani, unajua nyinyi maji yalikuwa njiani yakija, lakini yakakwama pale Machakos kwa sababu hamko serikalini. Mngekuwa serikalini, basi mngepewa kitu. Mko na wabunge na magavana, lakini unajua nini? Hawapewi hela. Kwa sababu gani? Hawako ndani ya serikali bwana. Ama mkitaka kujua ni ukweli, endeni kwa yule mbunge anayeitwa Mwengi Mutuse.
Wakati ukifika mtasimama na yeye. Wale wanasema watasimama na William Ruto, hebu mnyonyeshe two term, two term, two term, two term, two term.
Si mnaona yeye aliingia serikalini na kule kwake naona maendeleo yako kwa wingi ajabu. Tangu aingie serikalini huko kwa Mwengi Mutuse, maji yako, watoto wote wako shuleni. Kuwa serikali au kuwa ndani ya serikali ndio siri jamani, muulizeni Mwengi. Na kila mwanasiasa anayesema lazima tukae serikalini ili tupate maendeleo anapaswa kuulizwa swali moja tu: umefanya nini na mamlaka uliopewa? Hilo ndilo shoka la KTN, kwamba wale wanaosema wako serikalini ni wao, wakifika kule hawakumbuki wananchi, na kwa hivyo wanaodanganya wananchi kwamba tuwe ndani ya serikali, alafu wao ndio wanajitafutia na kuacha wananchi wanaangamia. Mkiwa serikalini mambo ni safi, kila mtu pesa mfukoni. Jina langu ni Herman Kamariki. Usidanganywe na mambo ya kuwa serikalini, viongozi wafanye kazi.
Bila shaka ni haki ya kila mwananchi kupata.